Sasa nikikuangalia umepiga ushungi, unaonekana ni Muislamu.
Ndio.
Maana ya msanii au malenga huwa ana uwezo wa kutunga wimbo hapo hapo alipo, si ndio?
Ndio.
Niimbie wimbo mmoja basi wa haraka haraka, yaani utunge hapo hapo ulipo wa Kiislamu, namna yote ile ambayo unaweza ukaimba.
Ah,
Kwa kutumia sauti yako hiyo hiyo uliyokuwa ambayo unaitumia kuimbia, angalau uimbe Kiislamu tu.
ndio. Haina shida.
Ndio ndio.
Naanza sasa, sikiliza. Nianze na kuomba kwanza ili Mwenyezi Mungu anisikilize naye.
Ndio.
Taanza na sala ya kwamba wajahitu wajahia lirazi fata salama waiti walilazi hani fa msilimanwama ana minali mshirikina wa sala tewa nusu ke wa mahaya wa mama teli lillahi lahi rabbil alamin la sharika lahu umiritu minali msilimini. Haya, naanza sasa.
Ndio.
Ya Rabbi yasitakafirula auzu billahi minashaitani. Ya Rabbi yasitakafirula auzu billahi minashaitani. Nielekeze uso wangu kibula ngulya kwa yule muumba mbingu na dunia. Nielekeze uso wangu kibula ngulya kwa yule muumba mbingu na dunia. Aminofu kana swala. Bismillahirrahmanirrahim. Ila bila la la bila lamina. Bismillahirrahmanirrahim. Ila bila la la bila lamina. Arrahmanir Rahim. Umaliki yaumidini ya iyyaka na'budu iyyaka nasta'ini ihdina sirata.
Nice. Kumbe uko vizuri.
Yaani niko fiti.
Sasa kwa hiyo unakuja na nyimbo gani sasa za mziki? Hizi nyimbo ambazo unategemea kuzitoa au za umalenga kama za zamani hizo hizo? Unatumia ngoma au na umeingia kisasa?
Na
Naona nyuma yako hapo kidogo kuna mziki hapo. Unatumia sasa hivi mambo ya vinanda.
saizi naona nitumie tu mambo ya kinanda, maana si mfumo mpya, watu wanasema kila wakati na mfumo wake.
Kwa nini labda jadi unaipoteza au
Nini?
jadi yenu? Sio kwamba mnaipoteza, mnaisahau.
Jadi. Kuipoteza hamna, si ndio mwanzo sasa naanza, nitaona kazi yangu itaendaje. Alafu si mpaka niandae vijana ngoma nini. Kama sijaanza, hata ukianza kuwatembelea vijana nawaambia, si unaona nina muda mrefu na umri unaenda kidogo, watakuwa na huyu naye anatudanganya.
Kwa hiyo aha.
Basi wakiona kama hii shamla shamla watasema kwamba kumbe kweli
Hapo ni vizuri. Hapo sawa.
na shamla shamla nzuri na faraja.
Lakini dini yako wewe haikuzuii kufanya nani ngoma za jadi hizo?
Kufa hizo ngoma za jadi. Hii dini haizuii, yaani inazuia nini? Mambo mabaya.
Kwa hiyo wewe umesema unatumia madawa kusafisha nyota, kujiweka vizuri kwenye ngoma, na humo msikitini wanayakubali vizuri tu.
Kama naenda msikitini sishiki dawa, maana kwenye ngoma lazima Uosheoshe nani nyota yako.
Mm. Sasa
Maana vibaya sana kama unaiba, unaua, unashika dawa za kuua, unafanya nini, lakini mimi ni jambo zuri tu.
kwa hiyo kumbe ni jambo zuri tu, hamna shida. Sasa na msikitini kwa nini wasilikubali sasa kama ni zuri?
Huko sasa tuko kwa upande wa Mwenyezi Mungu tu peke yake.
Huko kanisani. Kwa hiyo kwenye dawa Mungu unakuwa naye mbali.
Msikitini. Okay?
Kwenye dawa Mungu unakuwa naye mbali.
Unamuomba si dawa ya ni nzuri kama, yani hiyo dawa sawa kama dawa ya kuponya. Kama mtu anaumwa lazima atumie dawa.
Basi sawa. Hem, tueleweshe, ulisema kwamba Mto Manonga una maajabu gani kuhusu wasanii hasa kwa malenga, manju wa ngoma?
Manju wa ngoma mfano kama mimi nitazungumzia kwa upande wangu na wale wengine wa Manju nao wafahamu.
Mm. Mm. Mm.
Enzi zile bado niko kule sehemu za Maswa huko.
Ndio.
Nilikuwa na makali sana sana.
Mm.
Sasa nikaja nika
Twende taratibu tuelewe, makali madawa au manini?
ile nani yangu tu ilikuwa nyota yangu ilikuwa kali.
Ulikuwa vizuri yani.
Nilikuwa vizuri yani.
Mm.
Watu walinikubali sana.
Aha.
Sasa nilipotoka kule nikaja Kahama huko.
Mm.
Mimi nikapungua kidogo nilipojiona, nikasingizia hivi labda wale vijana wangu niliwaacha kule huku nina wapya.
Mm. Mm.
Sasa niliporudi kwa yule babangu Buhemba yule wa mwenye nani wa kuniwezesha.
Anaitwa Buhemba.
Baba yangu wa yani wa madawa.
Ndo anaitwa Buhemba.
Baba Buhemba au kwa kifupi baba mzazi wa kazi hizi za umalenga.
Ah, sawa. Ah. Kumbe kuna baba mwingine tena tofauti na aliyekuzaa.
Unakuwa tofauti aliyenizaa yule wa kunisimamia kwenye shida za shughuli zangu hizi.
Ah, kaukoo kengine hapa sasa. Aha.
Kaniambia kwamba wewe umepungua, nyota zako zimetulia kidogo, kwa sababu huo mto uliuvuka bila masharti yake. Huo mto ni mbaya,
Mto Manonga ina maana.
mto Manonga huo.
Mhm.
Kwa hiyo huo inatakiwa ungefanya mambo pale, ungeniambia wakati unaondoka, lakini kwa sasa hivi si imesha nani, imepita sasa hiyo.
Kwa hiyo hebu waeleweshe watu wanaotazama sasa hivi kwamba kwa kawaida unapotaka kuvuka huo mto, unapohamia au unapohamisha ngoma zako kuhamia ukanda mwingine au inakuwaje na unafanya nini?
Hapo
Mm.
yani mpaka utafute manani mawe kule ulikotoka, uje mawe madogo madogo tu, yani kama tujiwe tudogo tudogo,
Mawe gani? Mm.
unakuja unachukua na ya humo, ukisogea kabla hujavuka unachanganya hayo mawe, unatupa unakoenda na unakotoka unatupa
Mm. Mm. Ukiwa umechanganya na dawa au aha.
hivyo hivyo tu.
Kwa hiyo ukivuka tu hivyo hivyo bila kufanya hivyo inakuwaje?
Basi nakula kwako, unashuka.
Usanii unashuka. I say. Kwa malenga yeyote yule anayevuka mto au
Malenga yoyote au wa huku nani Kahama naye akitaka kuvuka
kwenda Simiyu, Shinyanga.
kwenda Simiyu Shinyanga huko Maswa huko afanye hivyo.
Mm. Asipofanya hivyo kama anaenda kushindana hawezi kushinda.
Kushinda anaweza kulingana, lakini nyota yake itashuka
Mhm.
kulikoni alivyokuwa.
Sawa. Kwa hiyo unawashaurije sasa wasanii au malenga manju waliopo sasa hivi kuhusiana na mto huo wanapotaka kuvuka?
Mto huo mimi nawashauri kama akiusikia ushauri wangu huu ajaribu kufanya hivyo.
Mm. Mhm.
Kama akitaka kuhama labda anakaa kule Maswa au Shinyanga, yeye akifika tu mto Manonga, si unajulikana, anasimama.
Mm. Mm.
Hayo anakuja na tumawe mawe kule, anachota, anachukua pale nyumbani au achukulie njiani tu, ila ili mradi tu kule aliko kwa anakaa kijiji hicho.
Mhm. Mhm.
Na hapo kwenye mto akifika achukue tu mawe tu atuchanganye changanye, atupe anakoenda na anakotoka.
Lakini mi nahisi sio kwamba na dawa hivyo hivyo tu.
Kama yeye ni yeye ni hivyo hivyo tu.
Mm.
Kama ana dawa, kwenye dawa tena nako ni mtindo mwingine.
Mm. Lakini na dawa lazima zifanyike.
Ana dawa zenyewe anafunga kwenye kanani kidogo, anatupia.
Anatuchanganya tu dawa, anafunga kwenye kadasodaso au kwenye karatasi, anatupia tu mtoni.
Anatupia mtoni. Aha. Kwa hiyo anakuwa ameaga, ameruhusiwa.
Umeaga yaani maana hapo mto wanasema kwamba wale wahenga wa zamani wanasema kwamba walisemaka kwamba huo mto una maajabu na una wenyewe.
Mhm. Kama yapi?
Sasa wenyewe ukitupia hivyo mawe sawasawa kwamba umewasalimia, unawaaga, unawaomba kwamba mimi napita.
Mhm. Mm. Mm.
Na hiyo dawa ukifanya hivyo napo vile vile unawaomba yani unawapa heshima yao.
Mm. Kwa hiyo ni jamii gani sasa? Maana hata watu wa ngoma ngoma malenga wanajamii, nasikia kuna Wagika, kuna nani na nani kwanza? Maana wewe ndio unajua zaidi.
Mimi najua ziko sana sana ziko sehemu mbili, lakini zinagawanyika gawanyika humo ndani ukichambua.
Mm.
Najua kuna Mgalu na Mgika.
Mm.
Sasa mimi ni Mgalu.
Aha. Utofauti wako na Wagika nini?
Wagika ni wanaita, yani sisi Wasukuma tunaita ntara, sijui kwa Kiswahili wanaitaje hapo imenichenga.
Mm.
Yaani ntara, mimi mtara wangu ni Mgalu.
Mm.
Wengine Wagika ndo wakushindana nao mimi.
Huwezi kushindana na Mgalo mwenzio.
Hamna, haiwezekani.
Na Waswezi?
Siwezi au sielewi mtala wao, sijui mtala gani. Maana mi najua ziko sehemu kama ngapi.
Mm.
Kwanza Mgalu, Mgika, kuna Mmanga, kuna Wakuli.
Mm. Mm. Mhm.
Alafu Wakuli hao ndo wenzao na nani? Na Wagika.
Mm. Aha.
Ukisikia Nkuli huyo Mgika.
Mm.
Sasa huyu Mmanga yeye yuko karibu, yani kama mwenzake na Wagalu sasa.
Mm.
Ila sasa yule hata ukigombana naye wewe Mgalu wewe Mgalu hasa yeye Mmanga,
Lego
Mm.
mnaweza mkapambana naye.
oh
Aha.
Na kwa Wagika yeye anapambana nao.
magale shimio lelo agunda ule mwepuja mlela halyo mningo lego oh magale shimio lelo agunda ule mwepuja mlela halyo mningo ilebosho yawokenkele lilosho yawo kengele lebosho yawo kenkele lilosho yawo kengele awo mmelugale nzera bajama bane bule mwahuba obotemi bodeinagwa awo mmelugale nzera bajama bane bule mwahuba obotemi bodeina yewabeyo nene natongera babeyo unene natonge yewabeyo nene natongera babeyo unene natongera.
Mhm. Hapo sasa ilikuwa ni mwaka gani hapo?
Hapa
Mm.
ilikuwa miaka ya zamani kwenye Kwenye 88 hivi.
88, 1988, si ndio? Na mtu ambaye haelewi Kisukuma hapo ulikuwa na maana gani sasa?
Na lelo heja mago joga mapolo.
Mm.
Yaani kwamba kuoga dawa, muoga dawa.
Mm. Mm.
Yaani roheja magongoli, yaani kama watu wa yaani sehemu zote we ndo na mimi ndo nawawezesha, maana akiniita anaenda kukusanya hela, anapata hela, yaani hapo amenufaika, yaani kama kumnufaisha mtu.
Mm. Aha. Ah, vizuri. Sasa kuna kitu umeongea kinahusu mambo ya dawa. Sasa hebu ututafsirie vizuri kuhusu dawa. Dawa inakuwa inahusiana nini na usanii wako uliokuwa nao kipindi hicho?
Hiyo dawa inahusiana na
Ni vidonge vya hospitalini au
ni dawa ya kienyeji. Yaani inaitwa samba.
Zinauzwa wapi hizo? Kuna hospitali za au inakuwaje?
Hizo hazina hospitali, kuna waganga maarufu wenyewe wenye kazi hiyo.
Ah, kwa hiyo ndo maana zikaitwa za kienyeji.
Za kienyeji.
Ina maana si maalum eti?
Ni maarufu kwetu kwa kazi yetu ndo tunazinani.
Mm. Kwa hiyo zinasaidia nini dawa sasa kwenye kazi zenu hizo?
Kama kusafisha nyota.
Kwenye eh.
Watu mfano kama mtu anakuita kwenda kunani kufanya kama biashara wewe.
Mm.
Yaani unaioga hiyo dawa, watu wanatamani kila mtu niende nikamwangalie marenga fulani.
Mm.
Yeye anaye nani yule bosi wako sasa ndo yeye ndo namletea manufaa. Watu watakuja wanaingia kwa haraka ili waje wakuone.
Ah, I see.
Yeye sasa ananufaika yule bosi wako.
Mm.